Tuanze kwanza hapo kwa Ladack Chasambi. Mara nyingi tumekuwa tukimfahamu zaidi kama mchezaji wa eneo la kushambulia kwa maana ya winga, lakini tunaanza kuiona hivi. Na hapa katikati kulikuwa na story ambazo zilikuwa zinasema kwamba mwalimu kama amemwambia Ladack kwamba itabidi uchague kutoka kwa mkopo au kama unasalia kwenye timu yangu, mahala ambapo nakuona naweza nikakutumia ni kwenye sehemu ya ulinzi. Tetesi zilikuwa zinazungumza hivyo. Watu wakakanusha na nini na nini, na niliona siku moja bwana mmoja alikuwa ameposti kuhusiana na hiyo taarifa, then Ladack Chasambi akapita pale chini akawa ameweka emoji za kucheka, yani kama vile kichekesho fulani, yani kama vile unazingua. Mimi nilivyoiona ile nikajua hii taarifa inawezekana ikawa ya kupika, ndo maana mtu mwenyewe. Lakini sasa kile ambacho kinaanza kutokea kwenye hizi mechi za mazoezi au za majaribio ama za kujiandaa inaanza kuleta question mark nafasi ya Ladack Chasambi kwenye kikosi cha Simba na haya majukumu mapya ambayo tunazungumza, vipi unaonaje? Anaweza akaswita hapo?
Yaani Ladack Chasambi ni lazima asikilize nini ambacho benchi la ufundi linakihitaji ndani ya Simba ili apate nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu kama kocha amemweleza wewe chagua moja kati ya kutoka kwa mkopo ama kubaki ndani ya Simba utumikie nafasi ambayo nakupanga. Chasambi akaona sasa ni heri nikabaki katika timu ambayo ni ya ushindani kuliko kutoka kwa mkopo, kwa sababu kutoka kwa mkopo sio mbaya, bado ni kijana mdogo ambaye anahitajika kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara na kuaminika, ili na yeye mwenyewe pia ajiamini katika uwezo wake na aweze kuproduce kitu bora uwanjani. Lakini huko anapoenda kwa mkopo, je, kuna ushindani wa kutosha, sio tu ndani ya timu bali hata timu yenyewe kupambana katika michuano mbalimbali. Je, inaweza ikawa ni competitive katika hayo mashindano na kuweza kupandisha hata level ya Chasambi mwenyewe kama mchezaji, naye pia apande kiwango chake, awe mchezaji ambaye ni mwenye ubora mkubwa. Simba Sports Club kwa nafasi walionayo, wanavyo vitu vya kumpa Ladack Chasambi. Kwanza, ushindani ndani ya timu ni wa hali ya juu kiasi kwamba inatokea Chasambi hana tena nafasi ya kucheza katika nafasi ambazo amezizoea ama nafasi ambazo ni za asili yake, winga za pembeni ama kiungo mshambuliaji, zote zina watu ambao ni wazito kwa kulinganisha yeye na hawa wachezaji waliopo ndani ya Simba. Unamzungumzia mtu kama mfano mzuri Jean Charles Ahoua, yeye mwenyewe kama ni namba 10 yuko central, ana uwezo pia kucheza kama right midfielder ama tunapenda kuita mezala, kiungo katikati mwenye uwezo wa kudrift pembeni na kutoa mazalisho bora, aidha ni assist ama ni mabao.
Wa kudrift pembeni.
Hiyo nafasi peke yake. Bado hapo kuna Kibu Dennis, bado kuna Neo Maema. Imagine Chasambi hapa anaanza katika nafasi ya 8. Wakati huo kuna Mohamed Bajaber ambaye naye pia tunaweza tukashuhudia versatile, jinsi alivyo versatile, anaweza kuhamishwa hata upande wa kulia, lakini ndio asili yake Bajaber ni upande wa kushoto ama pale katikati. Sasa nafasi zote ambazo Chasambi angeweza kucheza tayari kuna watu ambao standardi zao ni za juu kuliko yeye.